Uhondo TV kazi yetu ni moja tu, kuendelea kukujuza kila kitu ambacho kinaendelea sehemu mbalimbali. Mimi naitwa Fadhili Komba. Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Dar es Salaam imetoa uamuzi wa kesi ya maombi ya kupinga kuvuliwa ubunge iliyokuwa imefunguliwa na aliyekuwa mbunge wa Singida Mashariki Tundu Lissu kwa kile kilichoelezwa kuwa mahakama hiyo haina uwezo wa kusikiliza kesi hiyo. Maamuzi ya kesi hiyo yametolewa leo Septemba 9, 2019 na Jaji Sililius Matupa na kudai kwamba kesi hiyo ni ya kikatiba, hivyo inapaswa kufunguliwa kwa mfumo wa kesi ya uchaguzi na si kesi kwa mfumo ambao alikuwa ameutumia. Huku pia akieleza kuwa mahakama hiyo haina mamlaka kutengua ubunge wa mbunge Julius Mtaturu aliyeteuliwa hivi karibuni. Kesi hiyo namba 18 ya mwaka 2019, Lissu aliiomba mahakama kibali cha kufungua shauri la kupinga taarifa ya spika wa bunge Job Ndugai ya kukoma ubunge wake, ambapo mahakama imetupilia mbali shauri hilo. Kwa upande wa waleta maombi katika kesi hiyo, wameahidi kwamba watajipanga upya ili kufungua kesi ya uchaguzi na hatimaye kupata haki yao. Kwa maamuzi hayo sasa mbunge mteule wa CCM Julius Mtaturu anaendelea kuwa mbunge wa Singida Mashariki. Hii ni Uhondo Update, mimi naitwa Fadhili Komba. Usiache kusubscribe, like, comment na kushare.